Yes, mambo vipi mtazamaji wa Costa TV? Mimi ni Emmanuel Fanuel. Kabla ya yote sija kupeleka katika habari za kimichezo, nipende kukwambia tunapewa nguvu kubwa kabisa na Ben Hubert Secondary School, shule ambayo ipo Ilala jijini Dar es Salaam. Shule ya sekondari hii ambayo iko Kivule jijini Dar es Salaam, jijini kutangazia nafasi za masomo. Wewe mzazi ama mwanafunzi unayetamani kupata elimu bora, elimu ya Kiingereza, Kichina, Kifaransa, usisite kumpeleka mwanao, na wewe mwanafunzi usisite kumwambia mzazi kwamba nahitaji unipeleke nikachukue elimu yangu ya sekondari katika shule ya Ben Hubert Secondary School. Sasa twende kwenye habari za kimichezo. Twende tukamfahamu Elie Mpanzu, mchezaji ambaye amesajiliwa na Simba na ametangazwa siku ya jana. Elie Mpanzu ni mchezaji kutoka katika taifa la Kongo. Elie Mpanzu amezaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2002. Mpaka hivi sasa Elie Mpanzu ana miaka 22. Ni mwananchi wa Kongo. Ana urefu wa futi 1 na pointi 65. Anacheza katika eneo la winga ya kulia, right winger. Elie Mpanzu yeye amezaliwa Kinshasa, Kongo. Elie Mpanzu yeye amefanikiwa kucheza mechi nyingi za kimataifa, amecheza mechi 10 lakini hajapata goli hata moja katika hizo mechi 10. Pia Elie Mpanzu yeye amecheza mechi 2 za CAF Champions lakini hajapata goli hata moja. Hivyo katika mechi zote alizocheza kimataifa wala haja assist. Huyu ni Elie Mpanzu, mtaalam mwamba kwelikweli. Yeye haja assist wala hajashinda katika hizo mechi. Lakini Simba amemsajili kwa nini? Simba amemsajili ili kuongeza nguvu eneo lao la striking ili wazidi kuwa bora zaidi Simba. Ndio maana wamemsajili huyu mwamba ili aweze kusaidia katika eneo la ushambuliaji. Huyu ni Elie Mpanzu. Sasa kwa nini Simba imemsajili Mpanzu? Mpanzu anaenda kuchukua nafasi ya nani Simba? Haya ni maswali ya kujiuliza. Mpaka hivi sasa Simba ina wachezaji takriban 13, lakini Elie Mpanzu amesajiliwa. Alivyosajiliwa tu Elie Mpanzu amefikia idadi ya wachezaji 13. Mpanzu anachukua nafasi ya nani? Mpanzu anaenda kuchukua nafasi ya huyu unaenda kumtaja, anaitwa Ayub Lakred. Atampisha Elie Mpanzu katika kikosi cha Simba. Golikipa huyu ambaye wakati huu ana majeraha atakuwa pembeni ili Mpanzu apate nafasi ya kuichezea Simba Sports Club kwenye mechi za kimashindano. Kumbuka, baada ya Mpanzu kutambulishwa hadi sasa Simba wana wachezaji 13 wa kigeni. Hivyo ili kiungo huyo mshambuliaji aingie kwenye mfumo lazima mmoja atoke. Majeraha ya Ayubu yanamfanya Ayubu atoke katika kikosi, hasa baada ya Fabrice Luamba Ngoma ambaye Simba walitaka kumwachia kutokana na kiwango chake kuwa hafifu, lakini hivi siku za karibuni amerejesha kiwango. Tulishuhudia katika mechi dhidi ya Azam FC akiwatundika wanalambalamba goli la mwisho ambalo lilizua kelele nyingi sana mjini, lakini ndivyo hivyo basi, mwamuzi alishaamua. Elie Mpanzu anakuja kubadilisha Simba inavyocheza. Simba sasa inaweza ikawa inaenda kucheza na Kibu pamoja na Elie Mpanzu, ama Elie Mpanzu pamoja na Budo Mutale, ama Elie Mpanzu pamoja na Balua. Sasa wewe unafikiri Simba itakuwa ya moto kiasi gani? Ngoja nikwambie tu sifa moja wapo ya Elie Mpanzu. Elie Mpanzu bwana anajua muda gani akae kwenye mpira, muda gani aachie mpira, muda gani asisti, na ndio maana hata kwenye ligi ya Kongo yeye pamoja na Marouf Tchakei wao ndo wachezaji wenye asisti 9-9. Marouf Tchakei mwaka 2022 alikuwa na asisti 9, pia Elie Mpanzu mwaka huu ana asisti 9 katika hiyo ligi ya Kongo. Elie Mpanzu ndo mchezaji pekee tu aliyewahi kushinda goli 3 katika lile kombe la Kongo kule, alishinda goli 3. Pia Elie Mpanzu yeye ameshakuwa nominated, yani alishawahi kushiriki katika tuzo za mchezaji bora wa ligi ya Kongo, ligi ya Kongo huko nchini Kongo. Elie Mpanzu anakuja kusaidizana na wachezaji wa Simba, na Simba mimi nakwambia tu itakuwa ya moto. Simba itakuwa fire kweli kweli, kwa sababu tunaenda kuitazama Simba ambayo imesheheni mastriker, imesheheni mawinga wa kila aina. Sasa kama sasa hivi unaitazama Simba ambayo ni ngumu kuifungua, je, Simba ikishakuwa na mawinga viberenge, mawinga yenye mbio kama kina Elie Mpanzu, wakina Budo Mutale, unaiona Simba design gani? Hatutaki kuongea sana kama waandishi, hatutaki kuongea sana kama wachambuzi. Tusubiri tuone Elie Mpanzu atawapa nini Simba. Mimi ni Emmanuel Fanuel, usisahau kucomment, kulike, kushare pamoja na Kumpeleka mwanao katika shule bora zaidi, shule ya Ben Hubert Secondary School ambayo iko Kivule jijini Dar es Salaam, maeneo ya Ilala, akajipatia elimu ya Kiingereza, Kichina pamoja na Kifaransa, bila kusahau lugha mama, lugha adhimu, lugha ya Kiswahili. Mimi ni Emmanuel Fanuel, asante sana.